Ndio walienda naye hiyo siku.
Ulijuaje wanaitwa Champe?
Waliniambia majina yao na wakaniambia nikuje huku, ndio wamenituma huku.
Hi guys, sasa mkiangalia huu mvulana mwenye alitumwa akuje kwa ofisi, hizi messages zake tangia jana tukizisoma ama tukizifuatilia, anasema kama hii ya leo anasema ndo nani Champe na Elvis walikuja wameunga. Ukiangalia Champe tangu lini akakuwa mnene, ama pia ukiangalia unaona anasema mara yeye ni driver, mara yeye ni caretaker. Okay, alafu pia ukikuja ukiangalia anasema yeye ni brother wa nani? Ni brother wa Njagi. Anasema mara alienda, alivyoona wakienda na Njagi, akauliza caretaker, akalala, akangojea siku ya pili ndio akaenda kumuuliza caretaker kuhusu Njagi wampatie CCTV aone, footage aone. Ndugu yako kama amepotea, umeona kama anaenda, utaka siku mbili ya ukweli kabisa uangalie, ungojee ndio unini, ndio ufuatilie hayo maneno haya. Pia message inaonesha kama jina ni ya Elvis, imeseviwa Elvis na namba haifanani na Elvis, of which ni sawa na Elvis anaweza kuchange namba kwa sababu ya hiyo yake asitrakiwe apatikane kwenye yuko, unaona. Ama pia hawa watu wametumia majina ya Elvis na Champe, na vile ana describe walikuwa wanene, wametumia majina ya Elvis na Champe ndio watu wajue kweli hawa ni watu ambao wanajulikana. Hii maneno jamani, mniangalie tu mniambie, yaani mdrop tu comments zenu hapo, kwa sababu hatujui hii kitu inakula watu kichwa, kwa sababu ukiangalia sasa mission hapa inasimama kidogo, kwa sababu nani Charles hawezi enda mission peke yake akiwa yuko peke yake, of which mliona officers wengi walikataa hiyo mission, ambapo Njagi ndio alikuwa amejitolea na officer Charles. Hivyo akichukua Njagi pia itakuwa ni kazi ingine mrefu, kwa sababu pia Njagi najua wanachukua watu wa senior dev kumuudhi, kumuhurt senior dev, unaona, wanachukua watu wake kumuhurt na ukiangalia si ajabu pia kama wamemchukua Njagi, si ajabu pia waanze kumdunga dunga yale madawa na waanze kumwambia Njagi pia ingie tena kwa hiyo mission, of which nyinyi mnaona Njagi bado alitoka kwa hiyo mambo alikuwa yafanya kitambo, haja heal vizuri vizuri sana, yani si vizuri arudi huko hivi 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 karibuni, unaona, si vizuri kabisa. Mta drop tu comments zenu hapo na tuombee Njagi mahali yuko akuwe safe, au watu wasimuingize kwa hiyo maneno, apatikane. Si sawa guys, be blessed.